Asante. Watu wa Kakamega, Mlembe, Mlembe bosi, Mlembe handi. Jina langu ni Mawathe, mbunge wa Embakasi South Constituency chini ya chama cha Wiper. Leo tumekuja kumpatia pole ndugu yetu Oparanya na familia. Poleni sana, poleni sana. Huwa tunaambiwa ya kwamba wakuu wako kule juu, lakini wiki mbili na nusu zilizopita tulionyeshwa ya kwamba wakuu ni nyinyi. The power is with the people. The power is simply donated to the elected. Mimi kama mbunge wa Embakasi South Constituency nilipiga kura nikapiga no. Wangapi wanafurahi tulipiga no? Sema no. Sema no. Sema no. Hawa vijana wa Gen Z walifanya kazi mingi, walijitolelea, hata wakapeana maisha yao, wakamwaga damu yao, ndiposa serikali iweze kushuka, ndiposa hii corruption iweze kuisha. Tafadhali, Gen Z hawajamaliza safari. Gen Z hawajamaliza safari. Kuna haja ya kumaliza corruption, na wakati huu ambapo Gen Z wanasema hawajamaliza safari, let's not pull the rug from under their feet. Let's not pull the rug from under their feet. Tusiwanyang'anye watu wa Gen Z usukani wao. Tusiwanyang'anye watu wa Gen Z nafasi yao. Tulikuwa na revolution iliongozwa na kina Charles Rubia, Kenneth Matiba, Orengo, Raila Amolo Odinga. Hao walitufanyia mpaka tukapata vyama viwili, si ndio? Wakati umefika wa kumaliza corruption Kenya. Wakati umefika wa kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sambamba, sio? Haiwezekani Kenya iko na makabila 53. Kenya 53 tribes. 53 tribes. Nusu ya maPS wale bado wako ofisini ni kabila moja. Nusu ya maPS wale wamebakia ofisini, wale wengine wameenda, si ndio? Hawa maPS wamebakia, nusu yao ni nini moja, sio? Gen Z wamesoma, kama unasoma social media, ya kwamba ha? La mundu ni mundu kumundu, ndio? Hebu sema mundu kumundu. Mundu kumundu. Mundu kumundu. Tafadhali tuwasaidie hao vijana wetu, tuwaunge mikono, tusimame na wao, ndiposa Kenya iweze kukombolewa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, nataka nikaribishe mjumbe wa Saboti Mheshimiwa Caleb Amisi akuje atoe rambirambi zake. Karibu sana mheshimiwa.
Haya, Butere oye!